Popote ulipo mtazamaji, hujambo? Karibu katika taarifa yetu ya habari. Naitwa Beni Mwanantala kutoka TRC Reli TV. Chukua tahadhari, jikinge na corona. Mtazamaji, nipo umbali wa kilomita 292 kutoka station ya Dar es Salaam, hapo unapaita Kilosa, kuelekea maeneo ya Gulwe kuitafuta Dodoma. Mtazamaji, nipo nje ya handaki kama ambavyo unashuhudia, ni eneo ambalo uchorongaji wa handaki unaendelea. Handaki hili mtazamaji, ni miongoni mwa mahandaki manne. Hili ni handaki namba 4 katika yale mahandaki manne, na hii ni sehemu ya kutokea. Mtazamaji, handaki hili lina urefu wa mita 850 na kazi inayoendelea hapa ni kuchoronga ili itakapokamilika treni yetu iweze kupita chini ya mlima huu kama ambavyo unashuhudia. Mtazamaji, ujenzi wa reli kwa kipande cha kutoka Morogoro kuelekea Makutupora ya mkoani Singida umefikia 30%. Sasa basi, leo Reli TV imefanya mahojiano maalum na meneja mradi msaidizi ujenzi wa reli kipande cha kutoka Morogoro kuelekea Makutupora mkoani Singida. Huyu ni mhandisi Christopher Mangwela. Tunazungumza naye kwa kina kuhusiana na uchorongaji wa mahandaki, hasa handaki namba 4 na namba 3, ambayo haya mtazamaji ndio kazi inaanza kupamba moto. Mimi ni Beni Mwanantala. Karibu mtazamaji, tumsikie mhandisi Christopher Mangwela.
Kinachoendelea nyuma yetu ni ujenzi wa andaki nambari 4, andaki la pili kwa urefu katika mradi wetu. Andaki hili lina mita 847, takriban mita 850 ambazo tunatarajia zitaenda kujengwa katika andaki hili ili tuweze kuruhusu njia ya reli. Katika eneo hili kinachoendelea sasa hivi ni kazi za uchorongaji wa andaki, lakini kufanyia supporting ya andaki kabla hatujafanya kitu kinaitwa final lining na kufungua sasa njia ama kujenga track kama sehemu sasa ya kupitisha reli yetu.
Hali ya ujenzi wa handaki letu ikoje mpaka sasa?
Andaki hili tulianza tarehe 25 mwezi wa 3, takribani wiki kadhaa nyuma, na sasa hivi tunaendelea vizuri. Mpaka sasa hivi tumeweza kufanya blasting kwa zaidi ya mita 40, na kazi inayoendelea sasa hivi ni uchorongaji na uwekaji wa vyuma maalum kwa ajili ya kusapoti andaki letu. Njia tunayotumia hapa tunaita conventional method, njia ambayo tunapokutana na mwamba mgumu tunafanya blasting, yani ulipuzi, lakini pale tunapokutana na mwamba laini tunafanya uchorongaji wa kawaida kwa kutumia excavators, mashine ambayo mnaona imepaki hapa mbele yetu. Hii mashine excavator ya kawaida, lakini mbele tumefunga kifaa maalum tunaita hydraulic hammer, yenyewe kazi yake kuchorongoa na kubomoa huo mwamba. Hicho ndio kinachoendelea sasa hivi, ndugu mtangazaji.
Sasa ninao vijana wetu ama Watanzania ambao wanashiriki katika mradi huu ambao Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ameweka fedha za Watanzania, anasema na wajengeni reli, na kweli historia inakwenda kuandikwa. Ninao Watanzania hapa, karibu sana mzee wangu. Ehe. Bwana, unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Steven William Msanya.
Stephen William Msanya.
Msanya. Yes, ndio.
Kitu gani ambacho umejifunza kizuri sana?
Hapa nimejifunza kazi ya kutoboa taneli, kufunga hizi X ambazo ni beam, kufunga lock nut ambazo ni wenyewe wanaita belong. Kwa hiyo huo uzoefu bado nao yani, na naendelea nao mpaka sasa hivi hapa yani.
Kwa mfano kama hapa tulipo, ili handaki namba 3 lina urefu wa mita 320 takriban, na ukicheki linalofuatia pale handaki namba 4 nalo lina takriban kama mita 850. Kwa hiyo kwa nguvu kazi tulionao na kasi tunayoenda nayo kwa hapa tunategemea hizi kama mita jumla inakuwa ni kama kilomita 1 na mita 200. Kwa hiyo tunategemea ndani ya miezi kama 4 5 hivi ni spani ya kutosha kuweza kukamilisha kwa hizi handaki zote mbili.
Mtazamaji, ni umbali wa kilomita 290 kutoka station ya Dar es Salaam wanapaita Kilosa kama ambavyo unashuhudia. Hizo ni sehemu ambapo zoezi la uchorongaji mahandaki linakwenda kufanyika, ndipo ambapo treni zetu za umeme ile ya mizigo na abiria zitapita chini ya mlima huo kama ambavyo unashuhudia. Mtazamaji, najua umejifunza mengi kupitia taarifa yetu hii ya habari. Huyu ndiye Rais Dr. John Pombe Magufuli. Nikiripoti kutoka hapo umbali wa kilomita 290, Beni Mwanantala, TRC Reli TV.